Ambapo taarifa za kifo cha rais wa zamani Benjamin Mkapa zimepokelewa kwa hisia mchanganyiko, akikumbukwa kwa kuleta mabadiliko katika mfumo wa sera za fedha Tanzania, kufufua viwanda, lakini kwa upande hasi atakumbukwa sana kwa tukio maarufu la mauaji ya Januari 26 na 27 mwaka 2001, ambapo zaidi ya watu 30 waliuawa na wengine 4,000 kuikimbia nchi. Mwandishi wetu kutoka Zanzibar, Salma Said, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ingawa ye mwenyewe Rais Mkapa alielezea tukio hilo lilitia doa katika utawala wake ndani ya kitabu alichoandika kiitwacho My Life My Purpose, lakini wapo wanaosema hakuomba radhi kama ilivyopaswa kwa roho zilizopotea. Said Mwinyi ni miongoni mwa Wazanzibari hao wenye mawazo kama hayo.
Umefahamu, Wazanzibari walisema kuwa sijutie, ni aombe radhi kwa wale kitendo alichokifanya kile cha mauaji. Alikuwa yeye aombe radhi Wazanzibari, hasa wale ambao alisababisha mauaji katika watu wao, ende akaombe radhi, lakini yeye aliandika kusema kama anajutia kitendo kile. Hilo ndio kubwa ambao sisi tunamkumbuka Benjamin Mkapa kwa mambo aliyofanya katika uongozi wake wa miaka yake 10 aliyokaa katika madaraka. Mambo makubwa aliyofanya ni yale ya mauaji ya kule, hasa kule Pemba.
Pamoja na tume iliyoundwa kufanya uchunguzi wa tukio hilo ya Jenerali Hashim Mbita kutomtia hatiani au kuweka lawama kwa mtu yoyote yule au walau kulipwa fidia waathirika, ndiyo inaongeza kumbukumbu kwa Wazanzibari kutosahau matukio hayo machungu. Ukiacha suala hilo la mauaji ambayo yalichangia kupatikana kwa mwafaka kati ya vyama viwili vya CCM na CUF, Wazanzibari ambao alifanya nao kazi, kwa mfano Mzee Salim Said Salim anamkumbuka Mzee Mkapa akiwa kazini.
Mzee Mkapa nimefanya naye kazi kwa karibu miaka 2 na hivi, na wakati akiwa ndio mhariri mtendaji wa gazeti la Daily News na Sunday News ambayo inajulikana kama kampuni ya Tanganyika Standard, mimi ndio nilikuwa mhariri wake wa michezo. Kimoja nachomkumbuka nacho ni kwamba alikuwa haingilii sana mambo ya michezo, yani kuambia kwamba hii sitaki, hii nafanya hivi, au kwa kuwa yeye alikuwa timu ya Yanga tena maarufu tena mpenzi mkubwa, lakini hata ukikandia Yanga ukaishambulia katika nini, anaweza kuja kakuta gazeti ndio limetayarishwa, basi atanuna tu he, basi. Lakini hata siku moja hajaondoa story au makala.
Miongoni mwa mambo ambayo Mzee Mkapa katika kipindi chake alijitahidi sana kuwataka Wazanzibari kulinda mapinduzi na kutetea muungano kwa nguvu zote.